Mpendwa mtazamaji wetu wa Futa Talaka, tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupa siku ya leo tena tupate nafasi ya kuwa pamoja katika kazi hii ambayo Mungu ametupa kupambana na janga la talaka linalowaacha watoto wanakuwa yatima, wanaachwa na wazazi wao, wanakuwa wanatunzwa na mzazi mmoja badala ya kutunzwa na wazazi wawili. Janga kubwa sana katika jamii yetu. Mungu ametutuma kufanya kazi, tunamwomba Mungu atupe neema tuifanye kikamilifu. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, umetutuma katika jukumu hili kupambana na talaka, kitu ambacho wewe unakichukia. Tunafanya kazi yako Baba, tuwezeshe kuifanya, maana sisi hatuwezi. Ili jina lako liendelee kutukuzwa sana, nasi tubarikiwe. Tunaacha yote mikononi mwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunaendelea na somo letu katika msimu huu, makosa 10 yanayofanywa na wanaume ambayo yanabomoa ndoa zao. Sisi wanaume kuna makosa ambayo tunayafanya, na makosa hayo tunayoyafanya yanatuondoa katika nafasi yetu kama kichwa cha familia na kichwa cha ndoa, na kwa hiyo ndoa zetu zinabomoka. Ndoa zetu zinakuwa kama wake wasio na mume, wanakuwa kama watoto wasio na baba, kwa sababu tumeondoka katika nafasi yetu na tumeshindwa kutekeleza kile ambacho Mungu ametutuma kufanya. Tunajifunza makosa haya ili tuyajue, na tukiyajua tuweze kuyaepuka, na tukiweza kuepuka tuweze kuishi kwa akili na wake zetu kama vyombo dhaifu kama Biblia inavyosema, na kwa namna hiyo tuweze kuponya ndoa zetu na kufuta kabisa janga la talaka hapa duniani. Sitarudia tena na tena kila siku, baba ninayeongea na wewe, mume ninayeongea na wewe, wewe ni kichwa. Kwa hiyo basi jukumu la kufuta talaka ni lako. Ingawa pia tunajua kwamba unahitaji msaada wa mke wako, lakini jukumu la msingi ni lako. Hadi sasa tumejifunza makosa 9, kosa la 9 na kosa la 10. Na hili hapa ni kosa la 10. Baada ya makosa ya 9, hili na kosa la 10. Na kosa hili la 10 ni kutokujua ama kutokujali mahitaji 10 ya msingi ya mke. Mume, unahitaji kujua kwamba mke uliyemuoa, aliyekuzalia watoto, kwanza kabisa ni binadamu wa jinsia ya kike. Ana mahitaji ambayo kama mwanadamu mwingine wa jinsia ya kike anatarajia yatimizwe na mume wake, kwa sababu ni mahitaji ambayo yeye hana uwezo wa kujitimizia. Anahitaji kutoka kwa mume wake. Baadhi ya mahitaji mke anaweza kumwambia mume wake, lakini yako mengi ambayo anahitaji mume wake ayajue na kuyatimiza bila ya kuambiwa, bila ya kuombwa. Na mume akitimiza mahitaji hayo bila ya kuambiwa, bila ya kuombwa, mke anajisikia kwamba amependwa. Ndio namna ya kumfanya mke wako aonje upendo wako. Nilipendekeza mwanzo wakati tunaanza somo hili, nilipendekeza mahitaji 10 ambayo ni kosa kwa mume ama kutokuyajua na ama kutokuyajali baada ya kuyajua, kwa sababu mkewe anatarajia ayapate. Ninaamini kwamba masomo haya yataondoa ile eneo la kutokujua, utakuwa unayajua sasa, baadaye itakuwa kazi yako kuyajali ili uweze kuyatimiza. Hitaji la kwanza ambalo tujifunza vipindi viwili vilivyopita, tumeangalia mahitaji manne. La kwanza, kukuzwa kiroho, ilikuwa ni hitaji la somo la kwanza hilo. Alafu vipindi vilivyofuata tukaangalia kuonyeshwa upendo na mahaba, alafu hitaji la mguso usio wa tendo la ndoa, na baadaye tukaangalia kusifiwa kwa bidii zake. Haya ni mahitaji ambayo mke anahitaji kuyapata kutoka kwa mume wake bila ya kuyaomba, na anapoyapata anasikia kupendwa. Na ukimtimizia mke wako mahitaji haya, utashangaa kile ambacho unakitafuta wewe utakipata bila wasiwasi yote. Kipindi hiki tunaanza hitaji la 5, mawasiliano. Hili ni refu kidogo, kwa hiyo tutatumia vipindi viwili kuweza kulitimiza. Wapendwa, mke anahitaji mawasiliano. Unaweza kugundua kwamba wakina mama wakikaa wanapeana taarifa nyingi. Wanaume wanaweza kukaa wanacheza karata tu, hakuna taarifa wanazopeana. Lakini wanawake wataongea, wataongea, ni watu wa mawasiliano, kwa sababu wao kimsingi ni watu wa mahusiano. Sasa ufunguo wa afya ya ndoa yoyote ni mume na mke kufanikiwa kuwasiliana. Ni kama damu ambayo ikikwama kuzunguka Mwili pia unafanya nini? Unakwama. Lakini kitu ambacho tumejifunza na kitu ambacho bahati mbaya watu wengi vigumu kukielewa kwa urahisi ni kwamba mawasiliano ni jambo gumu kuliko tunavyoweza kudhani. Unaweza ukakuta mtu ni profesa anaweza kufundisha au mhubiri anahubiri uwanjani, lakini kuwasiliana na mke wake, kuwasiliana na watoto wake ni changamoto. Kwa nini mawasiliano ni kitu kigumu? Kwa sababu ya tofauti za malezi, tofauti za uzoefu, tofauti za utamaduni. Lakini pia tumejifunza kwamba mawasiliano ni stadi, ni moja ya stadi za maisha muhimu sana katika maisha, ambayo ni lazima kujifunza mpaka kufikia mahali fulani ambapo unajua kwamba kuwasiliana vizuri na mwenzako. Kujifunza, kufanya mazoezi kile ambacho umejifunzia ili tuweze kuwa na afya katika ndoa zetu, ndoa zetu ziweze kuwa na afya. Lakini kama nilivyosema pale mwanzoni, pia wanaume tuna udhaifu sana katika kuwasiliana, na hali wake zetu wao wanahitaji mkubwa sana wa mawasiliano. Kwa hiyo mtu ana njaa ya mawasiliano na mwingine hana uwezo wa kutoa mawasiliano. Kwa hiyo shida mbili zimekutana kwa pamoja, kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana. Sisi wanaume kama tunataka kuponya ndoa zetu, tujifunze tukae sawa sawa kama wanaume, kama wababa, kuimarisha mawasiliano katika ndoa zetu. Kwa hiyo basi katika somo hili tutaangalia mambo matano, nguzo tano za kuimarisha mawasiliano katika ndoa yako. Nguzo ya kwanza, kumjua mpenzi wako na kumkubali alivyo. Wapendwa, nguzo ya kwanza itakayo imarisha mawasiliano ya ndoa yako ni ile ya kumjua mpenzi wako vizuri. Kama humjui mtu, hata hujui lugha gani utumie unapotaka kuongea naye. Nakumbuka kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anasimulia hadithi moja ilitokea kwenye mkutano mmoja wa kimataifa. Walikuwa wanakaa wanakula chakula na amekaa jirani na mtu, kwa mkutano wa kimataifa, kwa hiyo kulikuwa watu wa lugha mbalimbali. Kwa hiyo amekaa jirani na mtu ambaye anaonekana kama sio mzungu. Kwa hiyo akajua huyu mtu hajui Kiingereza. Kwa hiyo baada ya kula chakula akamuuliza, nyam nyam good? Jamaa akamjibu nyam nyam good. Sasa baadaye wakati wa break ilipopita, yule ambaye alikuwa anamuuliza nyam nyam good, kumbe ndio mhubiri wa siku hiyo. Akahubiri kwa Kiingereza safi kweli kweli. Naye aliporudi akarudi akamfuata jamaa sasa, bla bla good. Akasema bla bla good. Hakuweza kuwasiliana naye kwa sababu alikuwa hamjui. Kama angemjua angeweza kuongea naye vizuri tu, kulikuwa hamna nyam nyam na bla bla. Kwa hiyo Mtakatifu Petro anawaandikia wanaume, anasema kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi wenu wa pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Petro alikuwa ni mtu wa ndoa, mzee, amekaa muda mrefu katika ndoa. Na jambo moja ambalo aligundua ni kwamba kuna mambo yanaweza kuzuia maombi yetu kama tusipoishi kwa wake zetu kwa akili, tusipotambua kwamba wao ni viumbe dhaifu, wakaanza kulalamika kwa sababu tumeshindwa kuwapa kile wanachohitaji. Kuishi kwa akili. Kujua ni jambo linalodai kutumia akili. Kama unataka kumjua mpenzi wako vizuri, unataka kutumia akili. Kwa hiyo mume anahitaji akili ya kumjua mkewe ili aweze kumpa heshima inayostahili katika mawasiliano katikati yao, na ampe mawasiliano ambayo anahitaji yeye kwa wakati anaohitaji na kwa namna anayohitaji. Lakini ukweli huu unawafaa waume na wake pia, sio wanawake peke yao, wanaume peke yao, hata wanawake pia wanahitaji kuwajua waume zao ili waweze kufanya mawasiliano yao vizuri. Wapendwa, kila mtu ameumbwa na Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Huwa ninawaambia watu Mungu ni muumbaji, sio mtengenezaji. Fundi seremala ambaye ametengeneza mimbari hii anaweza akatoa mimbari 20 zote zinafanana namna hii. Lakini Mungu anaumba watu tofauti. Ukikaa unaangalia yule na yule, wote ni binadamu, wote ni wanaume, lakini ukimwangalia yule unasema yule ni Discriminans, yule ni Lazaro, yule mwingine, unaona kabisa wako tofauti. Hata wakuzaliwa katika familia moja, sisi tuna watoto mapacha ambao sasa tumeshawazoea, tunaweza kuwatofautisha kwa urahisi sana. Ukutana nao wewe huwezi kuwatofautisha, lakini sisi tunaona kabisa yule ni Gabriela, yule ni Mikaela. Mungu ametuumba kila mtu kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa maneno mengine, yale yanayomsumbua mume, wewe yanayokusumbua yanaweza asimsumbue mke wako, na yale yanayokufurahisha wewe yanaweza asimfurahishe mke wako.
Kwa hiyo mawasiliano, unahitaji kumjua mtu ili upunguze mambo yanayomsumbua na uongeze mambo yanayomfurahisha. Kwa namna hiyo basi maisha yenu yaweze kuwa na amani na furaha. Mawasiliano yanavunjika kwenye ndoa kwa sababu moja tu, wale wawili wa ndoa kwa kweli hawajuani. Utashangaa sana kwenye ndoa, wakati mwingine mtu anafahamika vizuri na watu huko nje kuliko anafahamisha na mpenzi wake mle ndani. Unaweza kuta watu nje wanakaa wanasema kwamba unajua ameoa mke mzuri sana lakini yeye hajui. Ameolewa na mume mzuri sana lakini yeye hajui. Unamwangalia mtu unaona kwamba jamaa huyu angejua bahati yake asingechezea. Kwa hiyo ina maana kwamba hajui thamani ya kile kitu kilicho, hajui, hawajuani. Watu wanaweza kukaa nyumba moja muda mrefu lakini kwa kweli hawajuani hata kidogo. Kubali na heshimu ukweli kuwa mpenzi wako ni tofauti na wewe. Wewe na yeye ni watu wawili tofauti. Kama angekuwa ni mnafanana wala msingeoana, kwa sababu mnatakiwa muwe tofauti ili mfanye nini? Muoane. Mungu amewaunganisha ni kweli, lakini amewaunganisha kwa sababu nyinyi ni watu wawili, muwe mmoja. Kwa hiyo kuna ndoa ni moja, lakini ndani kuna watu wawili. Kwa hiyo mko tofauti. Kila mmoja lazima ajifunze mpenzi wake ni mtu wa namna gani, ili aweze kutumia ujuzi huo kujenga mawasiliano yao. Jifunze mambo yanayomfurahisha ili uendelee kumfurahisha kwa kumfanyia. Jifunze mambo yanayomkasirisha ili uyaondoe katika mahusiano yenu, yapunguze tension na uzito wa mahusiano yenu. Mjifunze mpaka ujue anavyoanza kufurahi na anavyoanza kukasirika, anapokuwa akichoka anakuaje, akiwa hajachoka amekuaje, akitoka kazini anafurahi ukoje, akitoka kazini kulikuwa kubaya kukoje ukoje. Sasa tunaweza kujifunza yote haya kwa kuishi pamoja kwanza, lakini pili kwa akili. Ndio maana Petro anasema ishini kwa akili na wake zenu. Yaani kuwa na muda mzuri na wa kutosha wa kuwa pamoja na kutumia akili kujifunza mke wako kwa wakati huo. Bahati mbaya sana wanaume wengi wanapoteza muda wao nje ya nyumba zao. Muda mwingi sana mtu anatoka kazini, akitoka hapo anaenda kuangalia mpira, anarudi nyumbani usiku, anakwenda kunywa, anarudi nyumbani usiku, anakwenda kutembea marafiki zake, anarudi nyumbani usiku, asubuhi asubuhi sana ameondoka. Kwa hiyo hakuna muda wa kujuana. Wale unaowajua ni wale unaokutana nao huko, unajua wakifurahi, wakicheka, lakini mke wako au mume wako kwa upande wake hawajuani vizuri. Mimi na mke wangu tulifanya uamuzi siku nyingi sana huko nyuma kwenye maisha yetu. Tukaamua kwamba siku moja kwa juma ni siku yetu. Kwa hiyo siku ya Jumatano kwa kawaida yetu mara moja moja inatokea kama jana hatukuweza kufanya kwa sababu tulikuwa na huduma na World Vision, lakini lazima tutaifidia. Kwa hiyo tumejipanga kesho iwe siku yetu, siku ya Ijumaa. Tukae pamoja asubuhi mpaka jioni. Usituulize tunafanya nini, tunafanya mambo yetu wenyewe. Lakini ni mambo mazuri. Kwa hiyo tunapata muda wa kutosha kuongea, kupanga mipango ya familia, kuzungumza kuhusu watoto wetu, kuzungumzia kuhusu kazi tunataka kufanya, tuna ujenzi wa nyumba sasa hivi, tunazungumza mambo hayo, inaelekeaje, kuna vikwazo gani, mahali gani mke wangu anataka, kitu gani hivyo, anafurahi namna gani. Ikimalizika baadaye hapo tunafanya ka outing kadogo, tunakwenda mahali, tunatafuta nyama choma kidogo, tunakaa chini tunakula. Tunapata nafasi pia ya kugombana wakati mwingine siku hiyo. Kama kuna mambo ambayo hatujaelewana, tunasema ngoja siku yetu ifike, tutakaa mahali, tunaongea muda wa kutosha, tunaongea. Kwa hiyo siku nzima inakuwa hakuna kitu kingine isipokuwa nafasi kwa ajili yetu sisi. Kwa kifupi tuseme hivi, hutapata furaha ya ndoa bila mawasiliano mazuri yenye faida, na hutapata mawasiliano bora bila kumjua mpenzi wako, na hutamjua mpenzi wako bila kuwa na muda mzuri na wa kutosha wa pamoja. Kwa hiyo ukisema huna muda, itabidi uendelee kula ugali bila mboga maisha yako yote. Amua mwenyewe. Ama unaamua kutenga muda wa kutosha kukaa na mpenzi wako, kukaa na mke wako, ili uweze kumjua vizuri na yeye aweze kukujua vizuri, ajue mahitaji yako, ajue furaha zako, ajue huzuni zako, afahamu unakotoka, kazini kwako unakokwenda, marafiki zako na kadhalika na kadhalika. Unahitaji kupata muda wa kutosha, ni lazima. Muda ni rasilimali ya lazima kwa kila kitu chochote kile. Hakuna kitu kizuri unachoweza kufanya bila muda.
Wala hakuna kitu kibaya unachoweza kufanya bila muda. Hata dhambi huwezi kufanya bila muda. Muda unahitajika kwa kila kitu. Unajua vitu viwili ni vya muhimu sana katika maisha, pesa na muda. Vitu vingi sana huwezi kufanya bila pesa, lakini bahati mbaya ni kwamba muda, hakuna kitu unaweza kufanya bila muda. Angalau bila pesa unaweza usifanikiwe kufanya vitu vingine, lakini bila muda hakuna uwezekano. Kwa hiyo ukimwambia shetani sina muda na wewe, basi hutatenda dhambi. Unahitaji kufanya maamuzi. Ni wapi unatakiwa umege muda wa kutosha kukaa na mpenzi wako. Angalia vitu ambavyo sio vya maana, havikuongezei thamani yoyote, havina faida yoyote kwenye maisha yako, viondoe, upate nafasi ya kukaa na mke wako uliyemchagua kwamba mwenzi wako wa maisha. Hitaji jambo la pili la muhimu sana kwa ajili ya mahusiano, nguzo ya pili ya mahusiano ni kuheshimu tofauti za kijinsia. Zaidi ya kumjua mke wako kama mtu, unahitaji kumkubali na kumheshimu kama mwanamke ambaye Mungu amemuumba awe mwanamke. Hata wewe ulipokuwa ukitafuta mke, ulitafuta mwanamke. Sasa umepata mwanamke. Kwa hiyo lazima, anasema ishini kwa akili na wake zenu kama viumbe dhaifu. Kuna kitu tofauti katika jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Iko shida siku hizi duniani, watu wanataka kusema hakuna jinsia, ni upumbuzi, ni upumbavu, ni ushenzi. Hauna maana yoyote kabisa. Ukweli ni kwamba tumeumbwa wanaume na wanawake tukiwa tofauti. Mtu mmoja aliandika kitabu, wanaume wanatoka Mars, wanawake wanatoka Venus. Sayari mbili tofauti, wamekutana duniani, alafu wanakwenda mbele ya mchungaji, anawafungisha ndoa pale, alafu anawaambia alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Watakaa chumba kimoja maisha yao yote, kitanda kimoja maisha yao yote, lakini wakati mwingine hawajuani kwa sababu wako tofauti sana. Lugha mmoja anaongea lugha ya Venus, mwingine lugha ya Mars. Sasa wako pamoja hapa duniani. Tufanyeje? Tujifunze kuheshimu tofauti za kijinsia. Chimbuko kuu la kubomoka mawasiliano katika ndoa ni ukweli kwamba wanawake na wanaume tumeumbwa tofauti kabisa. Kushindwa kuheshimu tofauti hizi kumezaa migogoro mingi sana kwenye ndoa. Utawakuta wanawake wanalia, wanasema wanaume bwana sijui wakoje. Alafu utakuta wanaume nao wanalia, wanasema wanawake bwana sijui wakoje. Mimi nakumbuka kuna mdogo wangu sasa hivi ni mtu mzima kabisa, lakini wakati alikuwa mdogo, alikuwa na miaka kama 6. Nimetoka shuleni sekondari, nikamkuta yeye nyumbani yuko peke yake. Na hajaniona wakati nakuja. Alikuwa amekaa pembeni ya nyumba, tulikuwa tunakaa na bibi yetu. Sasa ameshika hivi shavu, hajaniona. Nikamsikia tu anasema, wanawake bwana. Amegombana na bibi yake, mtoto wa miaka 6. Sasa wanawake bwana. Kila mmoja ameshindwa kumuelewa mwenzake, anaishia kusema wanawake bwana, wanaume bwana. Na kinachofanya ushindwe kumuelewa ni kwa sababu unataka yeye awe na atende kama wewe, kwa sababu wewe ni mwanaume, unataka afanye mambo ya kiume. Haiwezekani. Petro alijifunza hili katika uzee wake, akasema kwenye hekima ya kizee, kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama warithi wa pamoja wa neema za uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hiyo motivation ni kubwa sana, kwamba ukikaa kwa akili na mke wako, maombi yako yatafanya nini? Yatasikilizwa. Tunahitaji sana kuishi kwa akili kwa sababu tuko tofauti. Tutumie akili zetu kujifunza tofauti zetu na wake zetu. Mungu ametuumba hivyo, mmoja mwanamume, mwingine mwanamke. Mmoja ana chachu hormones ambazo zinatawala maisha yake na mzunguko wa maisha yake, mwingine hana hizo chachu. Mwingine haelewi kwamba kwa nini leo huyu mood yake imebadilika, kwa sababu yeye ni mwanamke. Mtaalamu mmoja wa saikolojia alisema mke wangu ana shida moja tu, ana ovary. Sasa ovary lazima awe nayo ili aweze kuzaa watoto bila nini? Bila kuwa na ovary. Sasa ndio hivyo, hiyo ovary ndio inasababisha nini? Awe na mzunguko wa namna hiyo. Sasa tofauti hizi si za kimwili na kisaikolojia tu, bali hasa katika namna ya kufanya na kupokea mawasiliano. Mungu akipenda siku moja tutajifunza kwa undani somo hili la tofauti za wanawake na wanaume, kwa sababu ni la muhimu sana kwetu sisi wanaume, ili tuweze kujua jinsi ya kuishi na wake zetu. Tujifunze tofauti zetu na wake zetu.
Nguzo ya tatu ambayo tutakuwa fanya nguzo ya mwisho kwa siku ya leo, na tukiona muda umepita tunaweza tukaishia katikati tukamalizia kipindi kijacho. Wakati wote kunena yanayojenga. Kunena yanayojenga. Kunena yanayojenga. Nafikiri kwamba kwa muda huu tulionao tunaweza tukaishia hapa kwa leo. Tuendelee na kipindi kijacho. Okay. Kunena yanayojenga, kunena yanayojenga. Tunasoma katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Anasema maneno yenu yakolee munyu. Maneno yenu yakolee munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Waefeso 6:29 mpaka 31 anasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri kutoka siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Wapendwa, maneno makali yasiyo na heshima yanapingana na maagizo haya ya Mungu. Lakini kuuzuia ulimi unapotaka kunena ni kazi kubwa kwelikweli. Yakobo mtume anaandika, anasema, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuuzuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Tungependa kuonekana kwamba tuna uwezo wa kutawala ndimi zetu, na mara nyingi tunapenda kujidanganya kwamba tumeweza, lakini ukweli ni kwamba tumeshindwa mara nyingi sana. Utakuta unasema aliongea mimi nikakaa kimya, aliongea mimi nikakaa kimya. Ukienda kwa mwenzake anakuambia aliongea mimi nikakaa kimya. Sasa nani alikuwa anaongea hapo? Wote walikuwa wanaongea. Wote tuna shida ya kutawala ulimi. Ndio maana mtunga Zaburi alipania akasema, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu, nitajitia lijamu kinywani. Zaburi 39 mstari wa kwanza. Mtunga Zaburi hapa anazungumzia nidhamu ya kimungu ambayo tunahitaji kujifunza na sisi pia. Ukijifunza nidhamu ya kuongea, una nidhamu ya maisha yako yote. Kimatendo lazima kujiuliza kabla sijasema. Je, neno hili litamjenga au litambomoa mpenzi wangu? Ukiona litamjenga, linene hata kama utu wa kale unagoma ndani yako. Ukiona kwamba litabomoa, lizuie hata kama nafsi yako inalilia, ufanye nini? Uliseme. Je, neno ninalotaka kusema litamjenga ama litambomoa? Jambo la maana sana. Wakati mwingine kweli amekuudhi, amekasirika, lakini unapoongea na wewe unamuongezea nini? Unamuongezea faida ama hasara? Tayari kitendo cha kuudhi kuna maana kuna kitu kimeharibika ndani yake, lakini wewe unaweza kumbomoa zaidi. Hasa shida ya wengi ni kwamba wengi tunapata shida sana, hasa jinsi ya kuwaeleza wenzi wetu jinsi walivyotuumiza bila ya kuwahukumu au kuwalaumu. Ni tatizo kweli kweli. Utamwelezaje mpenzi wako, mke wako, mahali ambapo amekuumiza? Na wakati huo uzungumze katika namna hiyo, humuonyeshi kwamba yeye ni mbaya ama umemhukumu ama umemlaumu. Hasa njia moja nzuri sana ya kuepuka hii shida ni ile njia ambayo inapendekezwa na wasaikolojia, na hii ni ya kutumia matamko ya mimi badala ya wewe. Kwa mfano, nikimwambia mke wangu, yani wewe hunijali, hunisikilizi, unanidharau, nitawasha moto. Kinachofuata pale sio mazungumzo bali ugomvi. Ni nafuu zaidi kama nikimwambia, unajua mpenzi, uliponikatiza nilipokuwa niongea, mimi nilijisikia kama vile unisikilizi. Ama unapokuwa usiponipokea ninaporudi, najisikia kama unijali. Nimesema kile kile kama naona hanijali, lakini nimeongea, naeleza ninachosema, ninapojisikia mimi. Hapo naeleza shida yangu mimi kwa kuonyesha kuwa inawezekana kwamba nimekosea. Mimi najisikia hivyo, inawezekana sivyo wewe unavyo maana yako, lakini mimi nimejisikia hivyo. Na tena bila kukulaumu, bila kumlaumu yeye. Kwa hiyo ana nafasi pia ya kujieleza kwamba sio kwamba nilikuwa sikujali, lakini unajua mume wangu na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Tukaelewana vizuri kabisa. Kwa hiyo jambo ambalo lingeweza kuwa vurugu naweza likaishia vizuri. Kutumia lugha hii wataalamu wa saikolojia ya lugha ya mimi ninavyojisikia. Najisikia hivi, ukifanya hivi najisikia hivi, ukifanya hivi najisikia hivi. Ni kama unampa taarifa. Lakini ukamwambia hunijali, hunisikilizi, unanidharau, huna heshima mwanamke wewe. Unajua kama wakati naongea ukinikatiza naona kama vile uniheshimu vile. Inawezekana kwamba sivyo hivyo unavyoona, lakini mimi ndo ninavyojisikia. Unaweza kunisaidia ni kuelewa vizuri. Unaona, mkikaa mkaongea namna hiyo, hiyo lugha ya namna hiyo inasaidia kupunguza makali. Sasa mara nyingi hili somo tunatamani wakati mwingine lifundishwe pia na kwa wanawake, kwa sababu kawaida mkiwa wote mmefundisha hiki kwa pamoja inakuwa rahisi kuweza kulitumia kwenye mazungumzo yenu. Lakini inafaa wanaume wakalijua kwanza, na baadaye hata ukimshirikisha mke wako ili somo kwa audio au kwa video ambayo unaipata katika TikTok, Facebook na YouTube, itakusaidia kuweza kujenga mahusiano yenu vizuri. Hebu tumshukuru Mungu kwa kile ambacho anatusaidia. Naamini kwamba utaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii na kuwakaribisha wengine. Baba, tunakushukuru, unatufundisha jambo kubwa la mawasiliano. Tunajiweka mikononi mwako sisi watoto wako, tuendelee kujifunza, tuendelee kuwa baraka, sifa na heshima kwa jina lako, na baraka kubwa sana kwa wake zetu na watoto wetu na ndugu zetu na jamaa zetu. Katika mambo yote jina lako litukuzwe na sisi tubarikiwe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.